Lakini shetani amepanda uzinzi, amepanda ulevi, amepanda uchawi, amepanda ushirikina, amepanda tabia zote chafu unazozijua. Lakini wewe ulizaliwa mtakatifu. Sasa huyu mwanamke Biblia anasema ameugua miaka karibu 12. Anasema amezunguka kwa matabibu, madaktari, bingwa wa wakati huo, akitafuta tiba. Unajua uhai, uzima ni bora kuliko kitu chochote. Uzima ni muhimu kuliko chochote. Kuna watu hapa Mpemba, Tunduma, wana magari, wana majumba, lakini wako hoi vitandani. Wamezunguka hospitali zote, Dar es Salaam, sijui Zambia, umeenda sijui Ulaya. Nisikilize, fedha haijakusaidia. Fedha ina ukomo. Fedha haijakutatulia matatizo. Lakini nina habari njema leo, yuko mwanaume mmoja aliyekufa akafufuka na yuko hai na atarudi tena. Yesu mwana wa Mungu yuko kukuponya jioni ya leo. Yuko. Nizunguka sana kwa wachawi. Zunguka mno. Zunguka mno. Watu wana magonjwa sugu. Unajua wengi wanashindwa kupona kwa sababu gani? Hawataki kutubu. Tatizo lako umeng'ang'ania. Umeng'ang'ania kigango chako. Umeng'ang'ania dini au dhehebu lako. Sikiliza, Yesu hakuja kwa ajili ya dhehebu au dini, amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mmoja wapo ni wewe. Na siku ya hukumu hutaulizwa ulikuwa dhehebu gani, hutaulizwa ulikuwa dini gani. Utasimama mbele ya Yesu. Ukisimama atakuuliza, je, ulinikiri kuwa mimi ni Bwana na Mwokozi? Ndio tu. Hata ulizo ulikuwa sijui Assemblies, si Pentekoste, hivi ni vivuli vya hapa duniani. Cha msingi unaishije? Cha msingi umetubu dhambi. Cha msingi umekiri Yesu. Hilo ndio msingi. Huyu mama alikuwa na dini yake ya Kiyahudi. Na katika sheria za Kiyahudi Biblia inasema kwamba mtu wa namna hii aliyekuwa na magonjwa kama haya pamoja na ukoma na kutoka damu muda mrefu alikuwa hatakiwi aambatane kwenye jamii kama hivi kwenye mkutano. Na akijulikana akishikwa anapigwa kwa mawe, sheria hiyo ya Musa, anakufa. Huyu mama hakujali taratibu za dini na dhehebu lake. Akasema mimi ninaumwa, ninakwenda kwa Yesu. Kama walivyoamua kuja kwenye mkutano huu, wewe ndio mwenye matatizo. Akasema naenda kwa Yesu, nimepoteza pesa nyingi, nimepoteza mali zangu, nimepoteza utajiri wangu, nimepoteza kila kitu, matatizo yako pale pale. Nataka nikuambie, fedha haiwezi kukusaidia kutatua tatizo, bado unamhitaji Yesu. Sasa hivi naomba watu watulie, watoto saidia. Wanasayansi wa dunia wanahangaika kutafuta tiba ya corona, wametafuta ya ukimwi wameshindwa, ya Ebola wameshindwa, sijui virusi gani wameshindwa, na sasa hivi wanahangaika. Na kama unavyoona chanjo za kila namna, kila nchi inajitengenezea chanjo yake, lakini bado hapo ninampenda Yesu sana. Wazungu na akili zao wanakuna vichwa kutafuta tiba ya corona. Wazungu na hela zao hazijawasaidia, wanakufa kila siku. Pesa haiwezi kukusaidia. Wale wenzetu miundombinu mizuri, barabara nzuri, hali ya hewa nzuri, wana pesa kila kitu, lakini wanapukutika kila siku. Nilishazungumza jana juzi kuhusu magonjwa yalitabiriwa. Ukisoma Luka 21 mstari wa 11, Yesu anasema hivi, dalili za siku za mwisho. Anasema kutatokea na vita, matetemeko, majanga mbalimbali na tauni mahali mahali. Inaposema tauni Ni magonjwa yasiyo na tiba. Korona haina tiba, hata ukichanja haina tiba, nakwambia haina tiba. Hili ni pigo la dunia. Iwe wametengeneza wenyewe akashindwa, lakini ni pigo. Mungu anaipiga dunia. Hata viongozi wa falme na nchi zote zilizoendelea zijitahidi kutafuta, hakuna mpaka watubu. Ni kutubu tu, ni kutubu. Nawaambia hivi, mtaona watu watakavyokupukutika. Wewe fanya unavyofanya, sikukatazi, tumia akili yako. Huyu mama aligharimiwa pesa zake zote, madaktari bingwa wakati huo. Naenda kokote, fanya, chukua tahadhari na vitu vingine, lakini nataka nikwambie, bila toba Watanzania mtapukutika. Ninazungumza neno la kinabii linanijia, siwezi kuzuia Roho Mtakatifu. Bila toba, nasema hivi, Watanzania na dunia itapukutika bila hofu ya Mungu. Sikilizeni, bila hofu ya Mungu, bila kumrudia Mungu, hata mjitahidi mbinu zote za kitaalamu, mtateketea. Lazima turudi kwa Mungu, lazima turudi. Sio nyinyi wa kwanza, sio sisi wa kwanza kumrudia Mungu. Mataifa mbalimbali ya Agano la Kale walivyogundua nchi imepigwa, Mungu, kwa mfano Daudi. Daudi alipomkosea Mungu alikuwa mfalme wa Israeli, wa Yuda kule. Yeye aliwahesabu Waisraeli wakati hakuambiwa wahesabu. Lile ni kosa, alifanya kitu ambacho hakuambiwa kukifanya. Unajua wakati mwingine unaweza kufanya kitu ambacho sicho. Tendo lile likamchukiza Mungu. Akamwambia chagua mambo matatu. Utekwe na maadui zako na vitu vingine, au uanguke tauni siku tatu. Tauni ni magonjwa ya hewa, bakteria, vijidudu. Unakuta tu mtu amekaa hewa tu, amekaa. Akasema Daudi, akasema afadhali nianguke mikononi mwa Bwana kuliko mbele za maadui yangu. Daudi akasema, Mungu, adhabu hii ya siku tatu kuwaua Israeli, afadhali tufe mikononi mwako kuliko kutekwa na maadui. Israeli, unasikia taifa la Mungu lilipigwa kwa sababu ya jeuri, kwa sababu ya kukataa maelekezo ya Mungu. Sembuse wewe. Israeli taifa la Mungu. Mungu analijali taifa hili, limechaguliwa, hakujali, akapiga Israeli. Mungu akaua taifa la Israeli, mamilioni, maelfu ya watu kwa tauni, korona ya wakati huu. Hewa tu, asubuhi unakuta maiti tu, maiti. Baadaye Daudi ikabidi aingie kuomba rehema kwa Mungu. Mungu nisamehe, Mungu, Mungu nisamehe Mungu. Mfalme mzima hakujali cheo, hakujali wadhifa, akasema ninatubu. Lazima Watanzania tutubu, lazima bila kujali vyeo, pesa, tutubu. Kutubu. Mwambie jirani yako kutubu. Mwambie tubu. Ndio Mungu siku tatu akaiondoa ile korona. Tauni, soma Biblia vizuri. Ndio maana nimekuambia haya magonjwa haya sio mageni. Haisuiwi kwa njia yoyote. Nyinyi si mnajifanya wajanja bila kutaka kumtaka Mungu. Ayayayayayayaya. Watanzania sikilizeni, nyumba zitabaki ukiwa nyingi. Hili ni neno ambalo Bwana ananiambia nikwambie, usipotengeneza, nataka nikwambie, huwezi ukazuia tauni ambayo Mungu ameiruhusu hata kama imetengenezwa. Hakuna msamaha hapa. Hapa haangalii askofu, haangalii mchungaji, haangalii, alimradi kama ni askofu aishi maisha matakatifu. Kama ni mchungaji aishi maisha matakatifu. Jamani, janga hili haliangalii askofu, haliangalii mchungaji, linaangalia mtu mtakatifu aliyekubali kutubu.
Kujitetea mwenyewe